Mpenzi mtazamaji wa Raia TV, karibu sana. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, tumekuletea habari njema, kwa maana leo tuko katika hoteli ya City Blue ambayo iko katika maeneo ya Lights hapa mjini Mombasa, na hapa kuna uzinduzi. Sitaki kuzungumza ni uzinduzi wa aina gani, maana tuna mwenyeji hapa ambaye ametualika, kwa atakuwa anatueleza machache zaidi kuhusiana na uzinduzi huu na matarajio yake ni gani. Kwanza labda ujitambulishe kwa majina yako ni nani na kipi ambacho kinaendelea siku ya leo hapa.
Naam, kwa majina naitwa Dr. Bahaidar. Mimi ni kijana nilopokea award kubwa Middle East, North Africa and Asia kwa kupeana suluhisho katika masala ya biashara na masala ya jamii yetu. Mwandishi wa vitabu vitano vilioko Amerika na UK. So sisi tunaamini na jambo moja wanavyosema Waswahili, wacha kunyeshe tupate kujua kwa vuja wapi. Na pandemic ambayo hii coronavirus na mambo mengine haya yametuathiri kwa upande mwingi. Kwa kwanza biashara zimeanguka, kuna wale waliokosa makazi, kuna wale walioingia katika depression na aspect nzima inaitwa mental health. So basically sisi tunajaribu kubadilisha mfumo huu na tuje na kitu ambao tuweza kusaidia vijana, especially wale wasiokuwa na kazi. Sisi tuamini corporates wana hamu ya kutengeneza advertisements. Sasa sisi tumekuja na kitu kama bridge. Bridge ya kuwa bana corporate ana pesa atakafanya advertisement, youth hana kazi lakini ana talanta, tunamsaidiaje? So we become a website yetu ni kama bridge whereby tuna showcase zile talents, tunazipackage, tunazitengeneza mpaka zinakubalika na jamii, kisha tunaanza kuzisambaza kupitia advertisements za yule corporate. Kwa upande mmoja itakuwa amepata ajira yule kijana, kwa upande wa pili sisi tunamkuza talanta yake, kwa upande wa tatu tunamfundisha vitu kama ethics za kijamii, how to act professionally mnapokuwa katika jamii, maana wewe sasa unakuwa kioo cha jamii. Sisi tuna treat hawa vijana kama superstars. Ni kwamba wewe ushafika, si usubiri ati mpaka kesho, wewe ndio ushafika. Sasa tuenda nalo vipi sasa?
Sasa katika uzinduzi wa leo labda utuelezee tu kwa kifupi unahusiana na wasanii pekee kama ni creative industry ama kuna watu wengine pia ambao umewajumuisha katika website yako?
This is what we call the orange economy. Orange economy ni bridge ambayo inatumia creative industry. Creative industry ni vitu vote ambavyo vinajulikana kama talanta. Whereby wewe kama ni mwandishi, ni blogger, ni vloggers, ni painter, whatever you are, sisi let us showcase your work. Na at the same time tunatafuta corporate sasa ambao tutashikana nao mikono, bana wanaonijua mimi, bana mimi nataka twende nalo hawa. Sona tuwasaidie vipi? Hivyo ndio tunavyowasaidia jamaa.
Na kipi ambacho labda kilikusukuma kabisa ukaona haswa kwamba niko na wajibu labda wa kuwasaidia vijana hao watu wa Mombasa? Kipi ambacho kilikupatia msukumo mpaka ukaamua kuzindua website yako ambayo itakuwa inawasaidia vijana, wasanii na watu mbalimbali katika creative industry?
Kitu cha kwanza nimejua kama kuna tatizo kubwa ndani ya jamii yetu. Mwanzo mimi nimeandika kitabu kinaitwa The Point of Deflection. The Point of Deflection ni kitabu ambacho chasema ni nukta gani mwanadamu hubadilika. Kuna watu wengi walikuwa washavunjika moyo kwa sababu ya nini? Ya matatizo yanayowazonga, mitihani wanaopata, kazi hawana, ajira hakuna, wameingia madragi. Sasa sisi tumesema the best option kuwasaidia hawa watu ni mwanzo lazima tuwakuuze na tushughulikie vipaji vao na vipi itakuwa ndo ajira kwao. Kisha apart from that, sisi tumepartner na different media station. Mfano wao Raia TV ni partner wetu, Radio Rahma, Radio Salam, na tutakuwa partner na station nyingi zaidi, ili kila tukipartner kuna kuwa na mfumo mkubwa zaidi na zile content zaweza kuchezewa katika media station tuliopartner na wao. Kwa hivyo kutakuwa na visibility kubwa sana. Kwa sasa aim yetu hatumaliziki Mombasa, ni kwamba tutakuwa kila mji wa Kenya mpaka Tanzania. Tutakuwa tumefocus kuunua na kujumuika na station tofauti tofauti. Aim yetu ni kuandaa na website yetu iwe na 30 radio station na 10 TV station, whereby hizi talent zote zitakuwa zishowcase, ambapo hiyo itakuwa imepeana vijana wetu viewership ya watu milioni 15.
Matarajio yako bado uzinduzi huu wa siku ya leo, na imani kwamba tutakuwa tunaingia katika uzinduzi, lakini matarajio yako labda unaambia baada ya uzinduzi unatarajia nini?
Matarajio yangu ni kwamba tuwe tumekuza angalau talanta 100,000 Kenya hii. Mbali na hapo tuwe tume create brand recognition. Mbali na hapo tumesaidia kupitia talanta biashara pia kuunuka as an advertisement aspect.
Yeah. Na swali la mwisho nikuuliza kwamba umesema kwamba una target vijana katika kaunti mbalimbali. Swali langu ni kwamba je, hawa vijana kuna wale ambao watoka remote areas, wako katika, sema mtu yuko labda Kilifi lakini yuko kama Ganze, yuko kama Bamba. Huu uta reach out vipi kwa watu?
Number one, potential ya social media ni kubwa na inafikia ujumbe sehemu kubwa sana. Na sisi tunaleta invite ambao sisi tumeshirikiana na biashara nyingi nyingi kama Talanta Ajira na vitu kama hivyo, whereby sisi tuna invite watu, tuseme tukiwa leo tuko Mombasa, basi tutaleta watu wote na tuko matangazo ya kila maana ya station zote zitakuwa zinasambaza, social media zote zinatangaza kwamba tuna event fulani tunataka kuifanya, njooni mlete talanta zenu. So tutakuwa tumefikia upeo mkubwa. Of course hatuwezi kusema tutaimaliza Kenya nzima, lakini tutakuwa tumefikia hali kubwa zaidi.
Wale ambao labda ambao wako willing pia kufanya kazi na nyinyi, je, unawakaribisha?
Kila mmoja tumkaribisha. Hii platform si ya mtu fulani, hii ya kila mmoja, na kazi yetu kubwa ni kukuza talanta.
Okay, shukrani sana Dr.
Asante baba.
B. Kwa mpenzi mtazamaji, amekuwa ni Dr. B ambao siku ya leo tuko katika uzinduzi wa website yake ambayo itakuwa inaweza kusaidia zaidi vijana ama ukipenda wasanii mbalimbali. Na siku ya leo tuko hapa, tutakuwa tunapata kuongea pia na watu wengine ambao wameweza kujumuika naye hapa ili kuweza kushuhudia uzinduzi huu. Lakini pia niko na mmoja ambaye pia tuko naye hapa, aweze kutuambia majina yake ni nani na siku ya leo anatarajia nini katika uzinduzi. Kwanza mambo vipi?
Salama sana.
Utueleze majina yako na matarajio yako ni yapi kwenye uzinduzi wa siku ya leo.
Majina yangu kamili naitwa Brian Juma. Mimi ndio CEO na founder wa Talanta Ajira. Nao malengo yangu siku ya leo ni furaha kubwa, kwa sababu wakati nilikuwa ninaanza Talanta Ajira nilikuja nikalemewa, sababu nilikuwa an individual na nikajaribu kutafuta mashirika na wahisani wanisaidie, kwa sababu nikianza Talanta Ajira nilitarajia kuwa ni kitu itakuwa na youth kama 10 ama 5 peke yake. Kukuja kushtukia nikawa na youth all over the county, all over the county, all over the country, as far as Nyeri, Kakamega, Bungoma na coastal cities za Mombasa zote.
Tani.
Mimi kuita wasanii walikuja zaidi ya 250. So hao wasanii zaidi ya 250 kuwanacha imekuwa kazi. Kumbuka nikianza Talanta Ajira nilianza wakati wa COVID, na malengo yangu ilikuwa, mission ya Talanta Ajira ni nurturing talents to keep the youth off drugs, sexual exploitation, bad gangs, bad groups, terror gangs and stress through creation and commercialization of clean content. So ku partners wakawa hawapatikani kabisa. Ikiwa sasa niko karibu ku give up, nikashtukia kuna mtu ananitafuta, kuna mtu anapiga simu ati Dr. Bahaidar. Na akaniambia amekuja anataka tutembee na yeye kwa hiyo journey. Sikuamini macho yangu kwa sababu ilikuwa nimekuwa overburdened. So napata msaidizi dakika ya mwisho, na kweli tangu tuanze kutembea na Dr. Bahaidar I've really achieved a lot. Na nimeachieve a lot pamoja na Helen Mtawali ambaye amekuwa ananisaidia kufanya nurturing yao wale wanafanya music na nini na nini. Hata nimemaliza Talanta Ajira Awards tarehe 2 juzi, na watu wamebenefit kwa sababu tayari youth wangu wamepata contracts, au ndio wanafanya road shows za Telkom Kenya, ambao tayari hiyo talanta imekuwa ajira. Sasa niko na dancers au wamedance hapa RDS, they are my youth. Kuna Columbus Dancers, sasa nawapeleka Nairobi. Kuna wanaenda kufunction, naona tayari hiyo ni talanta imekuwa ajira. Wengine wamefanya recording studios. So malengo yetu yametimia.
Sasa nikuulize swali la mwisho, labda unadhani labda Dr. B na mtandao wake huyu ndio kama suluhisho kwa wale ambao yamekuwa yakitokea, hususan yale matatizo ambayo yakitokea katika creative industry ya Mombasa kwamba hakuna investors, hakuna, unadhani labda wewe ndio suluhisho kwa sasa?
Kwa sasa hii ni suluhisho, kwa sababu vijana wetu wana talanta. Wana talanta, lakini sasa kwa kuwa hawajatoka kwa hizo social rights families, wanakwazwa mpaka hawawezi peleka sanaa yao mahali popote. Stepping stone ile waende wahongane, na ni watu hawana zao, ili wapate watu wa kuwasaidia kama sisi ndio art yao ifike. Sasa kwa hii platform ya Dr. B, usanii wa Mombasa utapaa, kwa sababu ni platform ambayo kulingana na vile imekuwa documented na vile imekuwa well planned and choreographed, hakuna mahali sanaa ya mtu wa Mombasa itakosa kufika. Unajua initially watu wamekuwa wanatolewa hapa wanaenda wanafanya production Nairobi, na ni wasanii wetu hapa Mombasa. Alafu kisha Nairobi na hizo matauni zingine zinachukua hiyo title kuwa ni wasanii wao na nini na nini, na ni wasanii kutoka hapa nyumbani. So hiyo Hollywood inazaliwa hapa Mombasa, hiyo Bollywood inazaliwa hapa Mombasa, hiyo Nollywood sasa ni hapa hapa Mombasa, inakuzwa hapa, inatolewa hapa, inauziwa hapa.
Sasa shukrani sana. Oh, mambo vipi?
Ya, nashukuru sana niko poa na wewe uko poa?
Niko poa.
Very good brother.
Matarajio yako siku ya leo kwenye uzinduzi wa Dr. B?
Matarajio yangu ama yetu kwa jumla kama wasanii. Unajua nikisema kwa jumla nimechanganya madansa, ma actors, ma actress na acrobatic wote wale. Unaona? Pamoja na waimbaji pia. Unaona kuna watu wengi wako na talent na wako na ma content ya kutosha, lakini nafasi inakuwa ndogo kule kupeleka wale kwa television inakuwa nafasi ndogo kidogo. So now hii platform ambayo napata ya hii website itawasaidia sana wao vijana haswa wenye talent na watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuuza kazi zao kwa website hii ambayo inafunguliwa na Dr. B. La pili pia katika wale wasanii ambao wanakuwa wanakosa kupata mapato fulani kulingana na kazi zao, hii nafasi ambayo inaleta wadhamini karibu karibu sana.
Mdhamini akiona kazi yako ni nzuri, unaweza kupata advertisement pale pale, unaweza ukapata nafasi pia ya kipindi chako kwenda on air kwa TV mbalimbali. Unaona? So wale ambao wako na vipindi vyao manyumbani kama wasanii na hawajui watapeleka wapi, basi platform ndio hii imelaunchiwa leo, ambayo ni website ya Dr. B na ni nzuri sana. Kwa hivyo wewe ukiwa ni msanii, basi jua sasa hautakufa tena na njaa. Huu ni wakati wa kuweza kuleta kazi zako na ziwe kuonekana vizuri.
Sasa katika uzinduzi huu labda tueleze hii ina maana gani kwa tasnia nzima ya Mombasa kwa sasa? Maana wengi kwa wakilalamika kwamba Mombasa hakuna network ya kufika labda kule mpaka uende Nairobi. Sasa Dr. B amekuja na yake hapa. Unafikiri labda hii ina maana gani kwa tasnia nzima ya Mombasa?
Ina maana nzuri hasa kwa wale wasanii wa Mombasa sasa hii, yani ni mwamko mpya kwa jumla, kwa sababu ile content ndio na wewe sasa hautang'ang'ana nao, hautajaribu kung'ang'ana nayo kuipeleka mahali wapi na wapi. Wewe unapoleta kwa website ya Dr. B utakuwa unajiuza East and Central Africa ama hata ulimwengu mzima kwa sasa, unaona, kwa sababu ni international hii shona website Unaweza kuuza kazi zako, na sitoshe pia utakuwa unajua na watu wengi zaidi kwa website hii Wale ambao wako Tanzania, wako Ethiopia, wako Djibouti, wako Eritrea, wako Australia, unaona. So kazi yako itaonekana mahali kwingi, na pia utakuwa una add followers kibao, unaona. Hiyo ni jambo la muhimu sana. So hii kwa leo ni sura mpya kabisa kwa wasanii wale ambao wako manyumbani, wajue sasa kazi ni kwao.
Sasa shukrani.